Na mashabiki wa spoti, zamu sasa ni yako, nikiwa namshikia zamu mwanaspoti wetu hapa at I Lemoka. Karibu tuende nalo, ambapo ligi ya kriketi ya T20 itaendelea kama ilivyopangwa mwezi Novemba mwaka huu, na mwenyekiti Manoj Patel atasalia katika wadhifa huo wa kuliongoza shirikisho la kriketi humu nchini. Haya ni baadhi ya maamuzi yaliyotolewa hii leo na baraza la kriketi humu nchini kufuatia mkutano maalum ulioandaliwa jijini Nairobi. Wadhifa wa naibu mwenyekiti wa shirikisho hilo hata hivyo utasalia wazi.
Baraza la shirikisho la kriketi humu nchini liliandaa mkutano maalum leo jijini Nairobi kutafuta suluhu kwa baadhi ya mizozo iliyoko kwenye shirikisho hilo kwa sasa ambayo inaathiri shughuli zake za kila siku.
The council has approved the AOS T20 tournament, which was marred with confusion even after consenting to the tournament to go on. Resolution. The council members have now approved and gave blessings to the said tournament to go on and likewise gave mandates to the board to make preparations for the AOS T20 tournament to proceed.
Kwenye mkutano wao, baraza hilo liliamua kuwa kuondolewa mamlakani kwa mwenyekiti Manoj Patel hakukuwa na msingi na atasalia kuwa mwenyekiti wa shirikisho la Cricket Kenya.
The said vote of no confidence is null, void and of no legal effect whatsoever. The elected chairman, Mr. Manoj Patel, remains the legitimate chair of Cricket Kenya.
Baraza hilo pia liliamua kuwa nafasi za maafisa wa bodi walioteuliwa zinapaswa kuwaniwa kwa sababu muda ya waliohudumu umekamilika, huku likimteua afisa mkuu mpya atakayeendesha shughuli za shirikisho hilo.
His mandate shall include and not limited to A, taking immediate control of all federation operations, assets, records and bank accounts. B, securing assets of the federation officers and assets by legal means if necessary. C, ensuring staff disciplinary and accountability and initiating the process of securing a substantive CEO.
Kamati ya nidhamu pia itateuliwa hivi karibuni kufanya uchunguzi wa madai yaliyoko kuhusu baadhi ya maafisa wa shirikisho hilo, kuwapa nafasi ya kujieleza na kuwasilisha ripoti na mapendekezo yake kwa baraza hilo.
The council mandates the appointment of a new truly independent IIP within the next 30 days. This panel will be solely responsible for conducting free, fair and credible election for the office of the vice chair, vice chairman in strict compliance with the constitution.
Aidha, uchaguzi wa kumteua naibu mwenyekiti haukuandaliwa na maafisa wapya wa jopo litakalosimamia uchaguzi huo watateuliwa ifikiapo mwezi ujao.